Wakati unastaajabu ya Luis Jose Miquissone, usishangae haya ya Enoki Inonga Baka Varane, kwa sababu yalitarajiwa na kusubiriwa na wanasimba wengi. Lakini ni yupi ajaye? Tupo hapa kuzungumza na wanagerezani kuhusiana na yale yanayojiri Msimbazi. Lakini mpaka hivi sasa kwa upande wa Young Africans wao bado wapo kimya. Pengine labda lile rungu la FIFA bado linafanya kazi kwao kuhusiana na malipo ya wachezaji ambayo yanatakiwa yafanyike ili wao waweze kuwapa ruksa Young Africans kuendelea na hizi pilika pilika za thank you pamoja na welcome. Asubuhi ya leo mimi nimekutana na mdahalo hapa gerezani kwa bwana Athumani Ngoyai, lakini yupo Ngonyani, kumradhi, bwana Athumani Ngonyani pamoja na mzee Juma Mtoro, lakini Rashidi kutoka kwa upande wa wananchi. Kubwa hasa wanazungumzia kuhusiana na Clatous Chota Chama. Yale ya Inonga tayari yalishafahamika, lakini shauku yao, kiu yao kubwa ni timu yao kufanya reshuffle kwa ajili ya kuijenga katika msimu unaokuja. Hapa kubwa wapo wanaozungumza tajiri hamtaki, lakini wapo wanaozungumza kuwa bado ana nafasi ya kutumikia kikosi cha Simba Sports. Karibu nasi mwanzo mpaka mwisho. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wispoti TV na hapa ni Kahawa Gerezani Club. Tupo kuyapata mengi mazuri asubuhi, kwani nyota njema huangaza kwa majira haya. Yapi hasa ambayo wanasimba wanayo wanataka kuyazungumza? Ni ebana Athumani, asalamu alaikum.
Alaikum salaam bwana.
Uhali gani ndugu yangu?
Salama kabisa bwana.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda kabisa bwana.
Nimekuta unatema nyongo ndugu yangu kuhusiana na Clatous Chota Chama. Kulikoni?
Kulikoni kwa sasa hivi lazima tuongee vitu vya ukweli. Tulipofikia sasa hivi tunaamua kusafisha timu. Safisha. Yaani mtu akipewa thank you atoke. Na ikibainika hata mshabiki anampenda mchezaji fulani akamkumbatia naye apewe thank you.
Yaani shabiki wa Simba Sports
Yeah.
akimkumbatia mchezaji, sasa huyo atakuwa ni shabiki wa mchezaji au ni shabiki wa Simba Sports?
Yeah. Huyo anakuwa ni mshabiki wa Simba. Kama mnamkumbatia mchezaji mmeambiwa sasa hivi hazingatii viwango vyake anavyocheza. Mchezaji nafikia stage, mchezaji sisi tunahitaji pointi 3. Usikia? Unamkanyaga mchezaji kwa makusudi ili upewe ufungie mechi 3. Na kati sisi bado tunataka pointi 3. Haina tija. Wewe inabidi ukipewa thank you uondoke tu. Hata Inonga mwenyewe. Inonga inapofikia stage naye apewe thank you, apewe thank you.
Ameshapewa thank you tayari.
Itapohitaji kutaka kusafisha timu, inabidi tusafishe, sio wachezaji tu, hadi viongozi. Mimi sikutarajia sasa hivi uniambie umeshafanya recover, unataka hata viongozi wakae pembeni, bado unataka kuwang'ang'ania. Unang'ang'ania nini? Kama try again, akae naye apewe thank you.
Alishajipa thank you na amerudi kama mjumbe bodi.
Si hatumtaki, hatumhitaji. Unamng'ang'ania nini? Kwani kwa watu wengine wapo? Kuna watu wapo wasahihi kabisa wanaoweza kufanya kazi. Kwa nini tuwang'ang'anie? Kwa nini tuwalete pale watu wa mpira?
Watu sahihi ambayo wewe unaona wanafaa kufanya kazi Simba Sports ni wapi ukipewa nafasi ya kupendekeza watu sahihi?
Kuna mtu pale kama Magoli.
Yupo tayari, ni mjumbe.
Yeah. Kuna Babla.
Arudi kwenye nafasi yake sio?
Yeah. Ndio, lazima arudi kwenye nafasi yake. Kwa sababu walipewa nafasi hao watu wa kwanza walipewa nafasi ndani ya misimu mitatu. Msikia? Hakuna walichokifanya.
Sie tukadhani kuwa tayari kwa upande wa uongozi mmetulia na sasa mnachokifanya ni kutazama namna mtakavyoweza kuiweka Simba sawa katika msimu unaofuata.
Msimu unaofuata unajua kama tutafanya kama tunavyofanya, tunasafisha hii timu, wachezaji wasiofaa waondoke. Mimi nadhani tusafishe hadi viongozi. Kuna bado pale, kuna watu sio watu sahihi. Hata huyu Mangungu mwenyewe ni kwa sababu ya sheria tu. Kama ingekuwa sheria inafuata, sheria haipo, yani huyo jamaa muda mrefu angekuwa ameshaondoka.
Na yeye bado mnaona hastahili.
Hastahili, sio mtu wa mpira. Na yeye thank you.
Kwamba sio mtu wa mpira apewe thank you.
Yeah.
Sasa katiba hairuhusu, atapewa na nani thank you?
Ndio maana nimekwambia katiba hairuhusu. Msikia? Katiba hairuhusu. Kama endapo kama katiba ingekuwa na ruhusu, mipira yetu ya zamani sasa hivi ingekuwa naye ashapewa thank you.
Bana mzee Juma Mtoro, Mpaka hivi sasa Simba Sports usafi unaendelea kufanyika. Jana saa 1 usiku imetoka ya Enoki Inonga Baka Varane ambaye wengi walikuwa wanatamani kuona timu inafanya maamuzi magumu kwa upande wake. Yamefikia makubaliano ya pande zote na sasa hivi ni thank you kwa mchezaji huyo Enoki Inonga Baka Varane. Umeipokea vipi? Lakini tukirudi kule kwa Luis Jose Miquissone hatujapata wasaa wa kuzungumza. Wengi walikuwa wamweki katika makadirio hayo kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatakiwa kupisha ndani ya kikosi cha Simba Sports. Lakini imetoka vipi kwa yule Clatous Chota Chama ambaye kama alivyotoka kuzungumza hapo Athmani, yeye shauku yake kiu yake ni apishe, na kama kuna wana Simba wataendelea kumng'ang'ania basi na wenyewe wapewe thank you.
Kwanza mimi namsapoti bwana Ngonyani kwa haya aliyotoka kuyazungumza sasa hivi. Kabla sijaanza kuyasema yangu. Chama, kama kuna mwanachama yoyote wa Simba, mpenzi, mshabiki, anayesema Chama abaki Simba, na thank you. Aende huko, hatutaki. Chama sisi tuko katika vita, tunaitafuta nafasi ya pili tuweze kuiwakilisha nchi katika klabu bingwa. Chama anakwenda kufanya vitu vya makusudi, anakwenda kufanya vitu vya makusudi. Anamtimba mtu ili mradi kwamba afungiwe mechi tatu asipate tena kucheza, na wakati anajua yeye ni mchezaji muhimu katika timu yetu. Yule mtu anafaa, yule vitani afai, weka pembeni, aende huko anapotaka. Huyu Inonga Baka alikuja hapa, anaitwa Inonga Baka Varane, kalipata hapa Tanzania, kalipata Simba yule. Umeona bwana? Kaja mchezaji wa kawaida tu, kaonekana, kapanda ndege, kaenda Misri, kaenda wapi, kacheza kwa mafanikio. Enoki anakuja nchi, timu ya taifa hajaitwa kwao. Kaanza kuitwa timu ya taifa Enoki akiwa yuko Simba, anakwenda anakaa benchi. Namba 5 anasimama nani yule Arsenal wa nani yule? Wa nani wa nani wa Waarabu wa yule si alikuwa wa Idadi Nzola ndio alikuwa anamweka nje Enoki. Imekwenda Simba wamempa promotion Enoki, matokeo yake jamaa yule akawa anakaa pembeni, Enoki anaanza. Kila mtu shuhuda mashindano ya kusha juzi hapa. Enoki ameanza kikosi cha kwanza cha timu ya Kongo mpaka anamaliza. Enoki anapasuka uwanjani, anarudi. Anatoka kule Enoki anakuja anatuletea malingo sisi hapa. Na wakati sisi ndo tunampromote Enoki. Mbona alipokuwa Kongo hakuitwa timu ya taifa? Anakuja mechi na Prison, anajua hii mechi sisi muhimu kwetu. Anakwenda anafanya aliyofanya. Bangula anatutesa namna ile. Enoki huyo huyo mechi na Yanga, mechi ile muhimu, anajua kabisa kwamba sisi tukipata pointi 3 zitatuweka kwenye nafasi fulani. Dakika ya 5 tu Enoki anajifanya anajiangusha. Hebu niambieni jamani, nyinyi wote tumeona mpira siku ile. Kuna rabsha gani pale Enoki ilomfanya kwamba apate injury asirudi uwanjani? Watu wa mpira wanasema kajivunja makusudi ili mradi nini? Kwamba hataki kuchezea Simba. Sasa kama hataki mtu kama yule wa nini? Mwache aende zake. Mwache, yani hamna mtu aliyemka na furaha Jafet baada ya kusikia Enoki jana. Jana niko nyumbani nasikiza East African Radio ndio napata habari za Enoki. Basi nilijisikia furaha mimi jana, hata chakula nilirudia mara 3 kula. Maana kila nikila nilikuwa naona sishibi yani. Kwa furaha nilokuwa nayo. Yaani huyu mtu kaondoka huyu, yani sijaamini macho yangu.
Kwamba wana Simba wamekuwa wamefikia mateso ya kiasi hicho.
Yaani mimi nafsi yangu nilikuwa nateseka sana na matendo ya Enoki. Nilikuwa nateseka kwa sababu nikichukulia Enoki, mimi nakumbuka mechi ya kwanza Enoki Simba anatambulishwa kama Simba, anacheza Dodoma pale na Dodoma Jiji. Tumetoka zetu Musoma kule aliumia Kanuti, tunakuja Dodoma anaumia nani huyu Mkenya huyu Onyango, ndo anaingia Enoki. Aliumizwa na yule mtoto nani yule Chilunda. Anaingia pale Enoki ndo watu tunaanza kumuona, kumbe ubeke. Mwalimu alikuwa mtumii, kumbe ubeki. Akacheza vizuri to Enoki toka pale ndo anaweza kuchukua nafasi. Leo anakuja anatufanyia vitu vya ajabu. Kwa kweli sidhani kama kuna mwana Simba yote ambaye anafurahia vitendo alivyokuwa akifanya Enoki.
Bana Rashidi, hivi ni kweli wachezaji wakishapata ukubwa huo ndani ya vilabu huwa wanaleta maringo na majivuno kwa waajiri wao?
Hiyo ni kweli kabisa. Anachokisema ndugu yangu hapa ni kweli kabisa. Hao walikuwa kwenye kifungo. Hao walifungwa. Ndio maana unaona wana furaha, wengine wanaongea kwa jazba, wengine kwa hasira. Sawa eh? Kwa hiyo walichokifanya viongozi wa Simba mimi nimekipenda.
Ni maamuzi sahihi.
Ni maamuzi sahihi. Kwa sababu mchezaji anapofikia kuletea malingo wakati umempromote wewe mwenyewe, haina haja kukaa pale.
Unaachana naye.
Ni kama Yanga, tulishaambia swali sasa hawezi kutuiga. Hatuwezi kuiga Yanga.
Kumbe sasa hivi wanawaiga nyinyi.
Aya, wasinaona wenyewe.
Wanawaiga kwenye lipi? Kwenye lipi?
Thank you.
Akumbe Yanga wenyewe ishaanza kutoa thank you.
Sisi aya tumeanza kwa Juma Shabani. Akaja MVP. MVP wa Tanzania, tukamwambia wewe ondoka.
Huyo ni Bangala.
Tumecheza finali, mwalimu akasema hawa nifai. Wakaondoka.
Wapishe.
Wapishe waje wengine.
Hapo Yanga wanajiuliza msimu unaokuja itakuwa vipi?
Hapo sisi mashabiki tunashika vichwa, mama yangu na huyu anaondoka. Lakini tukavuta subira, ngoja waende. Sawa, haya wakaja vyuma, vikaja vyuma sasa. Wamekula 7 msimu mmoja.
7.
7 msimu mmoja. Na sasa hivi wanatoa thank you, lakini hawajui wanatoa thank you kwa sababu gani.
Kwamba hawajui sababu yao.
Wanakurupuka kutoa thank you, hawajui wanatoa thank you nani.
Kwa nini unasema wanakurupuka?
Huwezi kumtoa Inonga ukamchukua Lawi. Ndio maana wakaamua kurupuka hawa. Unamtoa Inonga unamleta Lawi. Na Lawi mwenyewe umeenda kumuiba soa kwako.
Hiyo taarifa ya kuiba wewe kumbe unayo.
Wewe wameiba hawa. Hawa hawezi.
Mimi hiyo taarifa sikuwa nayo. Kama Lawi kaibiwa.
Walikuwa wanashangilia bwana, tajiri karudi na tajiri. Kwa hiyo na tajiri mwizi.
No.
Kaiba. Wa kwao ule.
Mpaka kafikia kutambulishwa, ina maana kuna makubaliano.
Wametambulisha vipi? Wewe umeona jezi amevalisha mchezaji?
Nimeona jina na picha ya Simba pale.
Wako wengi majina kama yale pale. Mimi mwenyewe naitwa Lawi. Mimi mwenyewe naitwa Lame Kilawi. Mimi mwenyewe ndo jina langu. Lame Kilawi.
Kutoka kwenye Rashidi mpaka kwenda kwenye Lame Kilawi.
Yes.
Bana Asumani. Bana umeasikia huku, lakini kubwa ambalo wana Simba wanajiuliza ni kuwa kwa hizi thank you zinazotoka na kwa zile performance ambazo walizionyesha kabla wachezaji kujivunja na mambo mengi kutokea ndani ya klabu ya Simba Sports, hawa wanaokuja kuchukua nafasi za waliopisha katika msimu mmoja wanaweza kuwapa kile ambacho mnakihitaji wana Simba?
Mimi na uhakika hawa watu wanaokuja, kuna mtu mmoja bwana anaitwa Magoli. Magoli akilenga analenga kweli. Hata huyu Chama mwenyewe mnamuona mpaka ana perform miaka mitatu kamleta Magoli hapa Dar es Salaam. Msikia? Kwa hiyo mimi usahihi kabisa Magoli kwanza usajili wa viongozi kwanza. Mbona kumleta Magoli pale kwanza mimi nimefurahi. Si unatuletea bla bla hapo watu wasio na mpira. Hata Umisunta hujawahi kucheza unaleta unakuja na nini? Umisunta hujawahi kucheza unakuja kuongoza timu.
Umitashumita.
Ya. Umeelewa? Vitu alivyofanya sahihi kumleta Magoli pale, Magoli aendelee kufanya kazi yake. Mimi namwamini Magoli kwa 100%. Ataleta wachezaji, hata huyu Chama mwenyewe tutamuona mbaya. Hafai. Na swala lingine nataka nichangie hapa. Kuna kitu kimoja sisi, hizi timu zote hizi mbili, Yanga, baina ya Yanga na Simba. Hao nyinyi wajumbe mnapoenda kuwachagua viongozi, mwe mnaangalia, mwe makini sana. Sipende kupewa pewa na nini hivi vitu vidogo vidogo 10,000 nini. Ndio ina maana mnakuja mnaiasili timu ndani ya miaka mitatu. Unamchagua kiongozi asiyekuwa sahihi.
Kumbe haukuwepo kwenye uchaguzi?
Mimi sikuwa, mimi ni mshabiki tu. Naongea lakini hivyo vitu naviona.
Kumbe kuna watu wanakula bahasha.
Watu wanakula bahasha, unamchagua mchezaji, mnamchagua kiongozi asiyekuwa sahihi. Anakuja kutugharimu ndani ya miaka mitatu.
Mnaangukia nafasi ya tatu.
Yeah.
Ni maumivu kwa wana Simba.
Maumivu tena makubwa.
Unaumia.
Naumia sana. Na hata hivyo najitahidi kwa kila hali na mali, na washauri viongozi wa Simba. Msibane. Mtupe sisi kadi.
Ndicho tunachohitaji.
Kadi za wanachama tunazitaka, tupewe kadi za wanachama na sisi tuwe tukatoe maamuzi yaliyokuwa sahihi. Naongea hivyo sio kwa Simba tu, hata Yanga. Mtafute kadi hizo ili itapokuwa imeanza mambo ya nini kuchagua chaguana viongozi wasiokuwa sahihi, na nyinyi mnaenda kuchagua watu waliokuwa sahihi.
Hawatakutuliza kweli na wewe na biriani na bahasha kweli?
Hawezi kunituliza, mimi wala siwezi kuchukua hivi, acha hivi. Sitaweza.
Umeona biriani pale ngamia ndugu yangu na bahasha.
Siwezi kufanya vitu hivyo. Na pia kwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Siwezi kufanya kitu hicho. Kama alichonipa Mwenyezi Mungu ndio hicho hicho.
Unaridhika nacho.
Na tutalizika nacho.
Hauna haja ya kukengeuka.
Na sina haja kukengeuka. Nichukue kitu fulani ili niwaasili watu wengine.
Eh bana, ni hatari.
Ni hatari sana.
Lakini unamuona Engineer Hersi anazidi mambo yake yanazidi kuwa shatashata. Kampokea mchezaji wa PSG.
Yaani Engineer Hersi leo muongelea wewe naye atakuja atafeli tu. Atafeli kwa sababu unajua kuna msemaji jana nimemsikia anaongea mambo ya kuengeuka. Unajua hizi timu hizi unafikia steady, kuna wakati Yanga atafanya vizuri, Simba naye atakuja atafanya vizuri kwa wakati wake.
Kuimba kupokezana.
Sasa utapokuwa unaimba, sisi tushavumilia ndani ya miaka mitatu. Na sasa sisi naye inabidi uje wakati wetu na sisi tufurahi. Sasa kufurahi kwenyewe kwanza inabidi uanze kwanza katika timu yako kusafisha. Safisha watu wote. Unasafisha watu wote. Ukishasafisha wale watu inamaanisha timu sasa hizi inakuwa ipo shwari.
Mzee Juma Mtoro, wasiwasi wa wanasimba wengi wanachojiuliza ni kuwa tayari muda wa timu kuelekea katika maandalizi ya msimu unaofuata unawadia, na wanachojiuliza mapendekezo ya yule anayetoa wachezaji kusajiliwa ni nani hasa ndani ya kikosi cha Simba Sports, yasije akajili yale ambayo mnamwangushia jumba bovu Abdelhak Benchikha kwa sajili ambazo zimefanywa na Abdalla Salim Try Again.
Yaani Jafet, hapo kuna kitu kimoja ukae ukijua ujue. Sisi tumemaliza ligi tukiwa na kocha wetu Juma Ramadhani Mgunda. Umeona bwana? Na Juma Mgunda ndio tuna ripoti yake ile ndio inapitiwa. Umeona kuna watu wengi wanajiuliza wanasajili kwa kupitia kitu gani au wanapitia kwa mwalimu gani?
Na ni mashaka ya wanasimba wengi hapa.
Kukosa kuelewa. Mtu kama unaelewa mpira, mtu hawezi akafanyia ripoti ya kutoka kichwani mwake ambaye wewe sio professional wa mpira au wewe sio mwalimu wa mpira. Mwalimu wa mpira ni mwalimu Juma Mgunda ambaye ndo tumemaliza na ligi na ndio amekabidhi ripoti yake. Jamaa, timu ina mapungufu hapa hapa na hapa. Ndugu yangu hapa wa upande wa pili amesema hapa tunamwacha Inonga tunamchukua Lawi, anasahau kwamba Lawi ni mchezaji wa ndani. Umeona bwana? Lakini kuna kitu pale, kuna chuma kinatoka Ivory Coast pale. Sawa?
Taarifa ushazipata?
Kuna chuma, nadhani wewe ulikuwa unajua, umeshangaa tu umeshindwa kumfahamisha huyo. Kama alivyosema ndugu yangu Ngonyani hapa, yule mtu akisimama pale magoli au akisimama pembeni pale mna Ming'ambi, hapa huku kushoto yuko mama Babla. Hakuna kinachoharibika pale Msimbazi. Mimi nakwambia wale watu wanajua. Unaona wote wanawaka kina Chama, sijui kina Inonga, kina nani, kazi ya magoli. Umeona kile chuma kimerudi pale, kisha kwenda Ivory Coast, kisha mchukua mtu anakuja kulikava pale, nafasi ya Inonga watu watamsahau kama kuna mtu anaitwa Inonga. Pale juu pale kuna mtu anatoka Ghana, top scorer wa Ghana, anakuja anasimama pale. Sawa? Huku pembeni huku Shabalala kuna mtu tunamletea dogo anasaidiwa pale.
Unajua kutoka top scorer wa Zambia ambaye amekuja kucheza huku na mpaka anamaliza kule anaongoza.
Top scorer wa Zambia alivyokuja hapa kidogo kaikuta timu iko kwenye shida. Umeona? Timu ina shida. Kwa hiyo yule lazima atashindwa kuonyesha alichokuwa nacho. Lakini yule kidogo anaonekana mtu, kwa sababu unaona hata lambalamba jamaa juzi kaonyesha kazi. Yule mtu kama anapata watu wana Simba wenzangu kwamba kazi anayoifanya bwana Magoli sio kazi ya kawaida na sio kazi ya kitoto. Kashaingia Zambia hapo, kuna vitu viwili vinakuja hapo. Kongo kuna kitu kimoja kinadondoka hapo, kinakuja kusimama center back pale. Umeona bwana? Kuna yule jamaa yule mkatili kutoka Ghana yule anayekuja hapa. Mimi nakwambia Otopolo sio atatokea wapi. Na bado huku nyuma huku tuna usafi bado unaendelea. Kuna mtu mmoja pale tunataka kwanza, kwa sababu safu yetu sisi ya makipa pale ishatimia. Namba 1 Ayubu, namba 2 yule mtoto juzi kacheza na national team, kila mtu kaona. Mpaka Otopolo wenyewe walikuwa wanapiga makofi nyuma mgongo, lakini walikuwa hawana jinsi, ilibidi wapige makofi kwa kazi aliyoifanya Salim za nani Zambia kule. Umeona? Watatu yule mtoto Meshack Abel. Pale tumemaliza katika nafasi ya makipa.
Aishi bado ana mkataba Simba Sports.
Tutamtoa kwa mkopo hata KMC aende, hatumtaki. Au amfuate Inonga huko. Thank you na yule vile vile. Na Jafet kama utamzungumzia yule naye na wewe vile vile thank you. Hatumtaki Manula yule, hatumtaki aende huko huko. Thank you. Na bado pale katika uongozi kuna mtu anatuumbisha umbisha. Sasa hivi tunajiandaa aitishe mkutano mkuu. Kama hataki kuitisha mkutano mkuu, watu tuna organize kwa mujibu wa katiba, tutaitana aisaini ile barua. Akisaini mkutano mkuu wa dharura, Thank you naye vile vile. Sisi tunataka furaha mwaka huu. Hatutaki maneno maneno. Jamaa washatamba sana, wewe jamaa wanafikia kutuita sisi kausha damu. Wewe unaona jambo zuri hilo? Yanga walikuwa wanatuita sisi kausha damu kwa sababu ya nini? Tunavolalamika, tunakaa tunakonda. Mtu una hela mfukoni, unakunywa bia, unafanyaje? Unakonda. Umeona bwana? Unafikiri sisi tunafurahi? Hatujafurahi. Sisi wao natuma sana ujue.
Tumalize na Rashidi bwana. Kwenye mafikirio ya namna wanavyokijenga kikosi chao, wanaifikiria pia kuifunga Young Africans. Ni watani na ni wapinzani wao vile vile pia. Kwa kumalizia, unalipi sasa la kuwaeleza wanasimba ambao wamepitia mateso mengi, kumbe mpaka majina ya kausha damu yamewakuta wa jamaa?
Mimi namshauri ndugu yangu asisajili kwa ajili ya Yanga. Akisajili kwa ajili ya Yanga atapotea. Mimi naambia kila siku, wewe usije ukasajili kwa ajili ya Yanga, sajili kwa ajili ya ligi kuu. Ukisajili kwa ajili ya Yanga msimu huu nakupiga 8. Nitaongeza moja tu nakupiga 8. Wewe hapo. Mimi simefungiwa kusajili. Mimi nimefungiwa kusajili bwana, mimi sisajili. Kikosi changu ni kile kile. Ila ngao ya jamii nataka nitete nao hawa hapo wenyewe hapo. Huyo Poko anayomsema akaenda Bigi Singida, kashachukua Mwigulu Nchemba. Mumwambie kabisa kama Jumi namwambia, kamchukua yule. Kama unafikiri magoli sikaenda kule, lakini Mwigulu Nchemba kachukua wote wawili wale, kabeba pa kaweka pale. Wewe unashindana na Singida kule, sio ushindane na Yanga. Mimi mchezaji nayemtaka wewe huwezi kuja kwa sasa hivi.
Sio propaganda maana yenyewe.
Mimi sina kwambia. Mimi nakwambia kweli, wewe sio unaficha ficha unaambia hao eti si magoli kaenda wapi? Magoli kaenda wapi? Kama mwanae kamkataa, mwanae mwenyewe kamkataa alomleta. Kamwambia baba mzazi wangu, lakini kwa hili niache. Mtoto mtaka kumuoa huyu hapa. Baba karudi nyuma. Kwa hiyo wewe usisajili kwa ajili ya Yanga Afrika, utakuta konda tena. Usije ukaingia kwenye treni kule. Wakati unanani ukaingia, mzee, tunakupenda sisi. Jihadhari kwa hilo. Tulia, sajili kwa mkataba wa wachezaji. Tena uvunje mikataba, sio ndio kuchukua wachezaji ambao hawachezi. Na sio tunamsikia Makusu, sio Makusu Mundele ana miaka mingapi anacheza mpira?
Makusu ana nafasi ya kucheza.
Ana nafasi, wewe unasema wewe. Washamleta Makusu yupo.
E bana, huyu ni Rashidi, tumezungumza Juma Mtoro pamoja na Athmani. Umepata kusikia namna ambavyo wanatoa gagaziko la moyo wao kuelekeza kwenye klabu yao. Kwa Juma Mtoro pamoja na Athmani, wao shinikizo lao ni kuhitaji kuona Clatous Chota Chama naye anapewa mkono wa kwaheri ndani ya klabu ya Simba Sports. Lakini swali langu itakuwa vipi pale ambapo itatoka taarifa ya kuwa ameongeza kandarasi ya kutumikia kikosi cha Simba Sports? Ikiwa wana Simba wengi shauku yao ni kumuona Clatous Chota Chama akiwapisha kwa ajili ya wao kujenga timu yao katika msimu unaofuata. Ni Wispoti TV, tunasubiri kuona ni kipi hasa kitajili Msimbazi kwa haya marekebisho maboresho yanayofanyika kuelekea msimu wa 24-25. Lakini wao kiu yao kama ambavyo wanajieleza kuwa wanahitaji kuvuka ile mipaka ambayo Young Africans yamefika katika kombe la shirikisho barani Afrika. Itakuwa vipi? Yote hayo tunasubiri swala la muda tu ili tufahamu mbivu na mbichi ya Msimbazi itakuwa vipi kwa msimu wa 24-25. Langu jina ni Jafet Mipango, hapa ni Kahawa Gerezani Club, na tunaendelea kupata maoni ya wadau mbalimbali waliofika asubuhi ya hii leo, kubwa hasa tukiendelea na zile tetesi dodoso za usajili katika dirisha hili kubwa la usajili lilofunguliwa Juni 15 ya mwaka 2024 na itafungwa Agosti 15 ya 2024. Niseme tu asalamu alaikum.